Naamini wewe ni mtumiaji wa Xender, na kama hutumii Xender umeshawahi kuona watu wa kutumia Xender kutumiana mafaili, kushare picha, video, audio na hata application. Lakini swali linabaki, hivi Xender inafanya kazi vipi? Na je, Xender ni salama? Na je, Xender inafanya kazi kwenye iPhone? Maswali kama haya ulishawahi kujiuliza. Kwenye video hii ya leo nakuja kuizungumza Xender. Ni nini Xender? Xender ni application ya kushare file, kumtumia mwenzako file, video au audio au hata application ambayo haitumii internet lakini inatumia Wi-Fi Direct. Hapa kuna vitu viwili vya kuzingatia. Haitumii internet lakini inatumia Wi-Fi Direct. Xender haitumii internet ni jambo maarufu kwamba unapomtumia mwenzako faili anafungua Xender, unafungua Xender, hamuhitaji internet. Lakini inatumia Wi-Fi Direct. Sasa Wi-Fi Direct ni kitu gani? Mbona kama kuna internet fulani hivi ukizungumza Wi-Fi utanielewa. Hebu kwanza tuzungumze Wi-Fi Direct ni kitu gani? Kulijua hili kwanza tuanze nini Wi-Fi. Wi-Fi ni teknolojia ya mawasiliano isiyotumia waya, lakini inatumia radio wave. Maana yake ni kwamba Wi-Fi inakuwa hakuna waya, tunatumia mawimbi ya radio wave. Kuna aina mbili kuu za Wi-Fi katika matumizi. Iangalie note, kuna aina mbili kuu za Wi-Fi kwenye matumizi, sio aina kuu za Wi-Fi. Kwenye upande wa matumizi kuna aina mbili. Kuna Wi-Fi ya kawaida na kuna Wi-Fi Direct. Kwenye hiyo Wi-Fi ya simu yako kuna vitu viwili. Kuna Wi-Fi ya kawaida na kuna Wi-Fi Direct. Zote mbili au zote huduma mbili zipo kwenye Wi-Fi ya simu yako. Nini Wi-Fi ya kawaida? Wi-Fi ya kawaida ni ile Wi-Fi ambayo unaunganisha na internet, au unaweza kusema infrastructure mode. Ni Wi-Fi ambayo ni ya kimiundombinu. Maana yake simu yako iunganike na router halafu ipate internet. Hii ni Wi-Fi ya kawaida. Halafu kuna Wi-Fi nyingine inaitwa Wi-Fi Direct. Hii Wi-Fi Direct inaunganisha kifaa na kifaa, simu na simu, kompyuta na simu, kompyuta na kompyuta. Sio simu na internet, sio kompyuta na internet, sio simu na internet. Hii inaitwa Wi-Fi Direct, maanake ni pa to pa, ni Wi-Fi ya kuunganisha vifaa. Na kukumbusha pale pale kwenye bano kwamba hizi zote huduma mbili zinapatikana kwenye Wi-Fi ya simu yako. Kipi kinatokea? Unapochukua simu yako ukaunganisha na Wi-Fi kwa ajili ya internet, simu yako inachagua mfumo gani wa Wi-Fi iwashe. Kwa hiyo itawasha ule mfumo wa Wi-Fi ya kawaida ili kuunganisha na internet. Lakini unapoweka Xender kwenye simu yako, unapotaka kumrushia mwenzako kitu, simu yako inabadilisha mfumo, haiwashi ule, inawasha mfumo wa Wi-Fi Direct, ambao huo Wi-Fi Direct inakuunganisha simu na simu au simu na kompyuta. Yote mifumo miwili inafanya kazi kwenye simu yako. Simu yako ndo inachagua mfumo gani iwashe kulingana na yale matumizi unaotaka kutumia. Mara nyingi hii Wi-Fi Direct inapata command au inapata amri kutoka kwenye application. Maanake nini? Unapoweka Xender kwenye simu yako na ukaifungua, kitendo cha kuifungua tu, Xender inaiwasha Wi-Fi Direct moja kwa moja. Wi-Fi Direct inakuwa tayari imeshaamka na ndiyo inakuunganisha na simu nyingine au na kifaa chingine. Kwa lugha rahisi, Xender ni application tu. Xender haiwezi kufanya kazi yoyote. Xender inahitaji msaada wa Wi-Fi. Unapotumia Xender mara nyingi na Wi-Fi inakuwa on, ambayo Wi-Fi inakuruhusu kuunganisha na kifaa chingine kwa kutumia ile system ya Wi-Fi Direct pa to pa. Xender ilianzishwa 2012 na kampuni ya Kichina InMobi Inc. Hii ndo ilianzisha Xender. Na ilipoanzishwa ilikuwa haina jina hili tunalojua sisi Xender. Ilikuwa inaitwa Flash Transfer. Ilikuwa inaitwa jina hilo, maanake ni kama Inafanya kazi kuhamisha faili kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Swali unaweza kuniuliza, hivi Xender inafanya kazi kwenye simu za Android tu au za iPhone tu, au inavyofanya kazi kwenye simu za Android ni sawa sana simu za iPhone? Xender inafanya kazi kwenye simu za aina zote mbili, Android na iPhone. Lakini kuna vitu kidogo kwenye simu ya iPhone ni tofauti kabisa, kwa sababu application ya iPhone haiwezi kufanya kazi kwenye simu ya Android, na kwenye simu ya Android application haziwezi kufanya kazi kwenye simu ya iPhone. Kwa hiyo unapomtumia application mwenzako, hapa siongelei picha wala video wala audio, hizi ukizituma zitafanya kazi, lakini ukimtumia application kutoka kwenye simu ya Android kwenda kwenye simu ya iPhone haiwezi kufanya kazi, kwa sababu mifumo hii haiendani kwenye upande wa application. Lakini jambo jingine la kushangaza, kwenye simu ya Android huku ndiyo unakuta hiyo Wi-Fi ina mifumo miwili, ina Wi-Fi ya kawaida na Wi-Fi Direct. Lakini kwenye simu ya iPhone ni kinyume nyume kabisa. Kwenye simu za iPhone hakuna Wi-Fi Direct. Unaweza kuniuliza sasa, Xender inafanya kazi vipi? Okay, takujibu. Kwenye simu za iPhone kuna kitu inaitwa AirDrop. Hii AirDrop ina act au inafanya kazi kama ni mbadala wa Wi-Fi Direct. Simu ya Android ina huduma mbili ya Wi-Fi ya kawaida na Wi-Fi Direct, na simu ya iPhone ina Wi-Fi ya kawaida na Wi-Fi Direct yake ni hiyo AirDrop. Kwa hiyo ni pale pale tu, ndiyo maana zinafanya kazi Xender simu zote za aina mbili, iPhone na Android. Wengi sana wangependa kujua vipi kuhusu usalama wa Xender. Je, ni salama? Ukweli ni kwamba Xender haina usalama wa 100% au 95%, kwa sababu unapotumia Xender, Xender inaomba ruhusa nyingi, yani inataka ifikie simu yako kindani zaidi, lakini muda mwingine inafika mbali zaidi, inadai mpaka location, uruhusu mpaka location. Sasa hizi ruhusa, umeruhusu hichi, umeruhusu hichi, umeruhusu hichi, hapa ndiyo kuna kuja kutokea uhatari wa hali ya juu, kwa sababu humu ulimoruhusu muda mwingine mna taarifa zako binafsi. Kwa mfano kama kwenye hilo file access mna picha zako au mna vitu vingine. Yule aliyetengeneza Xender akikusudia ubaya anaweza kufika kwenye simu yako. Ni sawasawa na mtu anakwambia nifungulie mlango, unamfungulia. Baadaye anakwambia fungua dirisha, unafungua. Alafu fungua geti, unafungua. Ikoje hii? Hii ni wazi kwamba ni hatari, ni hatari sana. Kama una faili zako za faragha au una mambo yako binafsi kwenye simu yako, tumia Xender kwa umakini sana, kwa sababu ni rahisi sana taarifa zako kuchukuliwa. Hii ni Alzenjbary Technology. Kama umepata jambo jipya kwenye video hii, basi nibonyezee like, na kama una swali njoo sehemu ya comment. Hii ni Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.